Kwa majina naitwa Dennis Gondwe, ni katibu wa Baraza la Wafanyakazi la Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Nikipenda kuongelea makisio ya mpango na bajeti ya Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa mwaka wa fedha 2023 na 2024 ambayo yalipitishwa na Baraza la Madiwani hapo jana. Bajeti hii ni bajeti ya wafanyakazi. Ni kweli kwamba jana baraza la madiwani lilipitisha makisio ya mpango na bajeti ya Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa mwaka wa fedha 2023 na 2024 ambapo jumla ya shilingi bilioni 128 278 555 na 369 zilipitishwa kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Bajeti hii ni bajeti ya wafanyakazi kwa sababu tunasema ni bajeti ya wafanyakazi kwa sababu nikirejea katika kikao cha baraza la wafanyakazi kilichofanyika tarehe 9 Januari mwaka 2023, kwa mara ya kwanza wafanyakazi wa Jiji la Dodoma waliipongeza ile rasimu ya mpango na bajeti ya halmashauri na kusema kuwa imezingatia maslahi mapana ya wafanyakazi katika jiji letu la Dodoma. Baraza la wafanyakazi lilipongeza kwa kulipa madeni au madai mbalimbali ya walimu kwa maana ya likizo, fedha za wastaafu, uhamisho pamoja na malipo ya watu ambao wamefariki. Nami niungane na wafanyakazi hao kumpongeza kwanza mkurugenzi wa Jiji la Dodoma ndugu yetu Joseph Mafuru pamoja na timu yake ya management kwa kujipanga katika bajeti hii. Hawa ni watu makini sana. Kwa tafsiri ya kawaida kabisa na nyepesi ya watu makini, ni watu ambao wanajali maslahi ya watu ambao wanawaongoza, lakini pia na kuwasimamia. Mkurugenzi wa Jiji la Dodoma aliwaelekeza wakuu wote wa division na vitengo kwamba wakati wa kuandaa bajeti ya mwaka wa fedha 2023 na 2024 watumishi wote walio chini yao washiriki kikamilifu katika kuandaa rasimu hiyo. Unajua, miaka ya nyuma hali ilivyokuwa ni tofauti kidogo. Utakuta wafanyakazi walikuwa hawashiriki sana katika uandaaji wa rasimu ya mpango na bajeti. Unajua, huko nyuma wafanyakazi walikuwa wakikutana na bajeti zao katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Kila mtu hajui bajeti hiyo imetokea wapi, na hata ukimuuliza kwamba aelezee bajeti ile wanakuwa hawafahamu. Lakini kipindi hiki ni tofauti. Utakayekutana naye unamuuliza, na kwa mfano bajeti yako ina maeneo gani, anaweza akakuelezea maeneo yale kwa sababu alishiriki wakati wa kuandaa ile rasimu ya mpango na bajeti. Nakumbuka wakati wa kikao cha baraza la wafanyakazi nilikuwa nikiona nuru katika nyuso za wafanyakazi wa Jiji la Dodoma. Nilikuwa nikiona ishara ya matumaini katika nyuso zao. Maana yake walikubali mapendekezo ya mpango na bajeti uliokuwa ukiwasilishwa kwa sababu walikuwa ni sehemu ya kushiriki katika maandalizi yake. Pamoja na makubaliano haya, lakini pia walitoa mapendekezo yao pamoja na kwamba yalikuwa ni machache, lakini ambayo tumeona yametekelezwa katika rasimu ya mpango na bajeti ambayo iliwasilishwa jana na kupitishwa katika baraza la madiwani. Ukiangalia sasa kwenye bajeti hiyo ya mwaka 2023 2024, maeneo yatakayopewa umuhimu mkubwa katika bajeti hiyo ni pamoja na mambo mengine, lakini ni stahiki za watumishi, uhamisho wa watumishi, matibabu, vifaa vya ofisi kwa maana ya mazingira mazuri au bora ya kufanyia kazi, likizo, posho ya kujikimu. Hii imeangalia kwa watumishi wapya ili wanapokuja kuripoti katika halmashauri ya Jiji la Dodoma, basi wasipate shida ile kukaa muda mrefu pasipo kupata posho zao, lakini kodi kwa watumishi katika mifuko ya hifadhi za jamii, hiyo nalo limepewa uzito mkubwa. Pia ulipaji wa madeni mbalimbali. Sasa katika bajeti hii ya mwaka 2000 nataka nirejee nyuma kidogo kwamba katika utekelezaji wa bajeti ambayo tunaenda nayo sasa, bajeti ya mwaka 2022 2023, tukiangalia katika kipindi cha miezi 6, kwa maana kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Disemba mwaka 2022, kipindi hicho halmashauri ilikadiria kukusanya jumla ya shilingi bilioni 55 127 359 997. Lakini hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 2022 halmashauri ya jiji la Dodoma ilikuwa imeshakusanya shilingi bilioni 28 446 510 na 425. Hii ni sawa na asilimia 51.5. Sasa maana yake nini? Maana yake kipindi kilichobaki cha kuanzia mwezi huu Januari mpaka mwezi Juni mwaka 2023 halmashauri itakwenda kuvuka lengo lake. Na hili napata uhakika kwa nini? Kwa sababu wakusanyaji wengi ndo hawa wafanyikazi wa halmashauri ambao wameshaona maslahi yao katika bajeti inayokuja. Kwa maana kwamba sasa morali ya kazi saizi iko juu, utendaji wa kazi uko juu, na wanajua ili bajeti iweze kutekelezwa kwa kiwango kikubwa lazima halmashauri iwe imekusanya. Katika kikao cha management ilisisitizwa hilo, ukusanyaji wa mapato. Katika kikao cha baraza la wafanyakazi kilichofanyika tarehe 9 pia ukusanyaji wa mapato ya halmashauri ulisisitizwa. Katika vikao vya kamati mbalimbali, hali kadhalika katika kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya ukusanyaji wa mapato ya halmashauri ulisisitizwa. Hali kadhalika katika mkutano maalum wa baraza la madiwani kwa ajili ya kupitisha makadirio ya mpango na bajeti kwa mwaka 2023 na 2024. Hivyo wafanyakazi tunafahamu kwamba utekelezaji wa bajeti hii ya mwaka 2023 2024 unategemeana na jinsi ambavyo tutakusanya mapato. Lakini pia tumeelekezwa kufichua au kubainisha mianya ya uvujaji au upotevu wa mapato. Sisi tupo tayari na tutatoa ushirikiano kwa maana kufanikisha bajeti hii iweze kutekelezwa sawa sawa na matarajio ya halmashauri.